Tumetenga mwaka huu kiasi gani REA kwa nishati ya kupikia?
Mheshimiwa, tumetenga bilioni 10.
Bilioni 10.
Tumetenga bilioni 10 kwa kuanzia, na tumepata grant ya World Bank 6 million US dollar ambayo itachangia sana. Kuna miradi tumeiweka ya kusambaza gesi asilia vijijini, mitungi ya LPG 100,000 na majiko banifu 200,000 kwa mwaka huu wa fedha. Mheshimiwa, na mwaka huu tumepanga katika bajeti yetu pia pamoja kuwezesha wazalishaji wa hayo ambayo yanaitwa majiko ya kisasa kuweza kuzalisha majiko bora yanayokidhi viwango. Lakini pia tutatoa sapoti kwa sekta binafsi kusupply majiko ambayo yana save sana gharama, lakini pia yanapunguza utoaji wa gesi na moshi. The product nyingine wanafanya ndugu zetu wa STAMICO ambao tutashirikiana nao, ile ni makaa ya mawe, lakini yametengenezwa kwa ajili ya kutumika kwenye majiko ya kawaida.
Yeah.
Hayatoi moshi, zile gesi zote ambazo ni sumu wameavoid, na uwezo wake ni mara mbili ya mkaa wa kawaida.
Yameshafanyiwa utafiti vizuri, kwa sababu Wizara ya Madini na wenyewe si wanazalisha,
Yameshafanywa utafiti.
Ndio hii.
ndio hii mshirikiane vizuri. Hii mimi nimeipenda sana kwa sababu inakwenda sana kwa watu wa chini.
Sawa mheshimiwa. Sawa mheshimiwa.
Mara nyingi sisi tunaulizwa kuhusu umeme, kuhusu bei ya mafuta, lakini nishati ambayo inatumika kwenye kila nyumba, kila kaya nchi hii ni nishati ya kupikia. Kwa uhakika, uwe tajiri fukara, lazima kupikwe aidha mara tatu au hata mara moja. Kwa hiyo lazima kupikwe, na nishati ambayo inaweza kubadilisha maisha ya Watanzania kutokana na aina na kiwango cha matumizi ni nishati ya kupikia. Mheshimiwa Rais, sisi tumepokea maelekezo yako ya jumla kwamba tuhakikishe maisha ya Watanzania yanakuwa bora kutokana na namna wanavyopika. Kupika huku unatoa kamasi, huku unatoa machozi, huku unakohoa, si sawa. Shughuli ya kupika si adhabu, ni shughuli ya furaha.
Napenda kuipongeza Wizara ya Nishati chini ya Mheshimiwa January Makamba kwa kuandaa mjadala huu muhimu ambao nimefarijika sana kuungana nanyi. Mjadala huu umekuja wakati muafaka, kwani hivi sasa dunia inahamasisha matumizi.